MTZ TV, fahari ya macho yako.
Tunaamini wengi wanaotoa mimba ni wanafunzi, hivyo tunaungana na rais wetu kukomesha vitendo hivyo.
Hiyo ni sauti ya kijana James Yusta mwenye umri wa miaka 27 ambaye alizaliwa kwenye mazingira magumu baada ya mama yake kupata ujauzito na kujifungua kisha kumtupa. Hivyo taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya JEMS Foundation imesema inamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuhusu msimamo wa kutowarudisha shuleni watoto watakaobainika wamepata ujauzito wakiwa shuleni. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa JEMS Foundation Leonard Manyama wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa idara ya habari Maelezo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kutokana na baadhi ya wanafunzi wa kike kupata ujauzito wapo mashuleni ni jambo ambalo limepelekea kusababisha mmomonyoko wa maadili hapa nchini. Mkurugenzi Mnyama amesema ametafakari kwa kina kauli aliyozungumza Rais Magufuli ya kutorudisha shuleni wanafunzi watakaobainika wamepata ujauzito.
Mnakumbuka kuwa mnamo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2017, Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa kwenye ziara ya kikazi mkoani Pwani wilayani Bagamoyo, huku akiwahutubia wananchi, alitoa msimamo wa serikali wa kutowarudisha shuleni wanafunzi wote watakaopata mimba wakiwa shule za msingi na sekondari, hasa zinazomilikiwa na serikali. Na katika tamko hilo, Mheshimiwa Rais alieleza wazi bila kuficha na kwa msisitizo mkubwa kuwa hakuna mwanafunzi yeyote atakayepata mimba akiwa shuleni na kurejeshwa shuleni, na kusisitiza umuhimu wa kutunza maadili yetu kama taifa. Msimamo wetu kama JEMS Foundation, sisi kama JEMS Foundation tumeitafakari kwa kina sana na kurudia tena, tumeitafakari kwa kina kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumejiridhisha bila shaka kuwa hatua hiyo ya Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza ina lengo la kulinda maadili ya taifa letu na kuleta uwajibikaji kwa watoto wetu, kwa vijana, kwa wazazi, kwa walezi na jamii nzima kwa ujumla. Ndugu zangu,
Naye mkuu wa Faith Community Pentecostal Church Askofu Shege amesema wao kama viongozi wa dini wanakemea wanafunzi wa kike kupata ujauzito wakiwa mashuleni, huku akisema tatizo linalochangia ni utandawazi. Hivyo amewaomba wazazi na walezi kuwajenga watoto wao katika misingi bora.
Mnakumbuka kuwa mnamo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2017, Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa kwenye ziara ya kikazi mkoani Pwani wilayani Bagamoyo, huku akiwahutubia wananchi, alitoa msimamo wa serikali wa kutowarudisha shuleni wanafunzi wote watakaopata mimba wakiwa shule za msingi na sekondari, hasa zinazomilikiwa na serikali. Na katika tamko hilo, Mheshimiwa Rais alieleza wazi bila kuficha na kwa msisitizo mkubwa kuwa hakuna mwanafunzi yeyote atakayepata mimba akiwa shuleni na kurejeshwa shuleni, na kusisitiza umuhimu wa kutunza maadili yetu kama taifa. Msimamo wetu kama JEMS Foundation, sisi kama JEMS Foundation tumeitafakari kwa kina sana na kurudia tena, tumeitafakari kwa kina kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumejiridhisha bila shaka kuwa hatua hiyo ya Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza ina lengo la kulinda maadili ya taifa letu na kuleta uwajibikaji kwa watoto wetu, kwa vijana, kwa wazazi, kwa walezi na jamii nzima kwa ujumla. Ndugu zangu, taifa lolote duniani ili liwe salama na kuendelea kustawi ni lazima lilinde maadili kwa gharama zozote zile bila huruma. Hakuna mbadala wa kulinda maadili yetu kama taifa. Usalama wa taifa letu na ustawi wa taifa letu na maendeleo ya taifa letu yanategemea kwa kiwango kikubwa ni namna gani kama taifa tunashirikiana kulinda na kuyapigania maadili yetu bila kuingiliwa na mtu yoyote. Hatuwezi kama taifa kuacha wanafunzi wajihusishe na mahusiano ya kimapenzi na kupelekea kupata ujauzito, alafu akishajifungua warudi tena shuleni.
Akizungumza kwa niaba ya wazazi, Bi Maria Charles Kibona amesema ni vyema jamii ikaungana kwa pamoja kuhakikisha watoto wao wanajiweka katika maadili mema ikiwemo uvaaji mzuri wa mavazi.
Nafikiri kila waandishi wa habari mnajua kwamba hata wewe mwanamke ukizalia nyumbani, mwanamume yule hakutaki tena. Sasa kila mwanamume anataka bikira, anataka mwanamke ambaye hana doa. Kwa maana hiyo, kama mwanamke nasisitiza sana kwamba rais wetu Mungu ambariki kwa ajili ya kauli ile, ili wazazi tuweze kuwashikilia watoto wetu katika maadili mazuri ya kumcha Mungu. Hakuna dini yoyote, iwe ya Kikristo, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kihindu, hata zile mila za kipagani zilikuwa ziruhusu mtu aweze kuzaa nje ya ndoa. Kwa hiyo mimi kama mwanamke mwenye uchungu, mimi ni mama wa watoto watano, wanawake watatu. Ninavyoona watoto wanarudishwa hawajasoma, wamepata mimba, nasikia uchungu sana. Kwa hiyo naomba tuungane kama taifa, sio kama mama tu, kama taifa, kuweza kusimama na kusimamia maadili ili watoto wetu wavae mivao iliyo mizuri. Kama ninavyoona waandishi wa habari, hakuna aliyevaa nguo ya aibu. Basi naomba kitu hiki iwe ni kama muhimili wa nchi nzima, kwa sababu hata mavazi ya watoto wetu yanaashiria kwamba watoto hawana maadili.
Mimi ni Musa Khalid. Mimi habari mbalimbali kuhusiana na MTZ TV pamoja na Musa TZ Blog, usikose kunisubscribe kupitia YouTube @MusaKhalid, lakini pia Twitter @MusaNKhalid, Instagram @MusaKhalid20, huku Facebook Musa Khalid mkwaju Musa by HP. Utakuwa ni mmoja kati ya wajanja ambao utakuwa ukinifanya mimi niweze kuhakikisha kama nakusogezea chochote kile ambacho kinakuwa kinafanyika ama chochote kile ambacho kinakuwa kimetokea hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ni MTZ TV, fahari ya macho yako. Lakini pia usisahau kwenda katika Google na kubofya www.musatz.blogspot.com kupata habari mbalimbali.